Baba Levo mwanzo alihukumiwa kifungo cha miezi takribani 6 hivi kutokana na makosa ambayo mahakama ya mwanzo ya Mwandiga iliona aliyafanya ya kumshambulia askari wa barabarani, ambao sisi tunaamini kwamba hakuyafanya, na hivyo ilibidi tukakata rufaa kwenye mahakama ya wilaya, na mahakama ya wilaya ikawa badala ya kutupunguzia adhabu ikawa imeongeza zaidi na kumfunga kwa muda wa mwaka mmoja na siku 2. Kifungo ambacho ni kinyume kabisa na sheria yenyewe ya adhabu. Kwa hiyo tukaamua kukata rufaa kwenye mahakama kuu, na leo mahakama kuu baada ya kuwa imesikiliza kesi hii kwa takriban mara tatu, na leo ndo judgment imetoka. Hukumu hiyo jaji amefuta yale maamuzi ya mahakama ya wilaya. Kwa maana hiyo ni kwamba yalibakia yale maamuzi ya mahakama ya mwanzo ambayo tayari Baba Levo alikuwa ameshamaliza kutumikia ile adhabu iliyokuwa inasema toka tarehe 7 mwezi Novemba. Kwa maana hiyo ni kwamba anapaswa kuwa huru kuanzia leo. Na tayari mahakama imeshaamua na taratibu zinafanyika kwa ajili ya kwenda kuchukua vitu vyake ili aweze kurudi uraiani. Lakini hata hivyo niwaambie tu wananchi kwamba bado hatujaridhika na hata hayo maamuzi ambayo mahakama kuu imefanya, kwa sababu sisi tunaamini kwamba Baba Levo hakuwa na kosa lolote. Kwa hiyo tunashauriana na wanasheria ili kuangalia uwezekano wa kwenda kwenye mahakama ya rufaa kwa ajili ya kufuta kabisa hata hiyo adhabu ambayo alikuwa amepewa hapo mwanzo. Muhimu kwanza, sasa hivi yuko nje na tutashughulika na hayo mengine akiwa yuko nje. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunafuta kabisa rekodi hiyo ya jinai ambayo tunaamini kwamba Baba Levo hakuipata kihalali. Hapana, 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 kwa sababu adhabu ile aliyopewa haimuondolei sifa yake ya kuendelea kuwa diwani. Na bahati nzuri ni kwamba nafasi kiti chake cha udiwani hakikuwekwa wazi, hakikutangazwa kuwa wazi, sababu mwenye mamlaka hayo ni meya wa mji. Meya wa mji ndio anaijulisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba kiti kiko wazi, na kulikuwa kuna presha kubwa sana za kutaka mkurugenzi wa halmashauri, mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji aijulishe tume kwamba kiti cha udiwani wa Mwanga Kaskazini kipo wazi, lakini sheria iko wazi, ni meya ndo anayefanya hivyo, na meya ni wa ACT, kwa hiyo hakufanya. Kwa hiyo Baba Levo ni diwani halali na anaendelea kufanya kazi yake ya udiwani bila shida yoyote.